Najua yawezekana unatamani sana unapokuta una msichana fulani, unakuwa unatamani mtaniane na unatamani kabisa umtengenezee mazingira fulani ya kuvutiwa na wewe na awe chini ya himaya yako kila wakati. Sasa zifuatazo ni namna 9 nzuri ambazo ni rahisi sana ukizitumia ukiwa unataniana na msichana yeyote, basi hatakuona kama mtu wa ajabu, atakubali kwa njia rahisi na atatamani kufanya jambo lolote tu utakalolihitaji kufanya, na hatobisha, hatofanya jambo lolote, na unashangaa, oh my God, what is this, what is happening? Oh, kumbe this words and this is how we do. Kwa majina naitwa Johannes John, na kama huja subscribe na kuomba subscribe, like, share na comment, kwa sababu hutojutia kuwa mwanadarasa wa darasa linaloendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Twende moja kwa moja kwenye video la leo, namna 9 nzuri hasa za kutaniana na msichana yeyote unayemjua hapa duniani ili avutiwe na wewe na akukubali kirahisi sana. Namna ya kwanza kabisa ya kutaniana na mwanamke ni msikilize kwanza nini atasema. Usiwe ni mwanaume ambaye sio msikivu kwa mwanamke. Kumbuka wanawake huwa wana stori nyingi na huwa wanapenda stori zao zifahamike kwa mwanaume. Kwa hiyo unapomnyima nafasi atakuwa uninterested na ataona, oh, huyu kama ananipa na hanipi nafasi, hanisikilizi, wa nini? Atatafuta ambao wanampa nafasi, wanakuwa attentive na wanamsikiliza. Kwa hiyo tengeneza mazingira ya kuwa msikivu sana kwa yule mpenzi wako au huyo msichana uliompata. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa ukifanya na ukizingatie sana, hichi usipokizingatia ni hatari sana. Tengeneza thamani yako. Unapotengeneza thamani yako, hata ukimtania mwanamke atakuona you are worth, hata kuona wewe ni wa thamani, una ubora, una heshima, unajikubali, unajithamini na umebeba kitu kama almasi, kitu cha thamani, kitu cha thamani. Sasa unapokuwa haujiheshimu, unatoa indication kwamba oh my God, this is not worth, so it's better to leave. Sasa hapo nini unatengeneza? Kwa hiyo boresha maisha yako, boresha thamani yako, boresha muonekano wako, na hii itamfanya oh my God, utakuwa ni funny, utakuwa ni exciting na utakuwa smart, kwamba chochote utakachokifanya kitakuwa kinamfurahisha. Lakini jambo la tatu ambalo hii hapa tatu ambayo unatakiwa uifanye na izingatie, jifanye kama unaweza kuumia hata kama wewe ni mgumu kama jiwe. Kumbuka wanaume sisi huwa ni wagumu. Yaani inawezekana kitokee kitu hata kucheka hutaki kucheka kwa sababu unakuwa na kitu cha kawaida. Inawezekana aseme kitu alafu ukione ni kama cha ajabu ajabu, kwa hiyo useme hivi nicheke au nifanyeje? Unampotezea na unapuuza. Kumbe mwanamke hapa anaona kama umemdharau. Kwa hiyo inawezekana anataja vitu vya ajabu ajabu, muda mwingine maneno ya ajabu ajabu ambayo unaona hamna msingi wowote wa maana, lakini wewe muoneshe, yani muoneshe ushirikiano. Jaribu kama na wewe unaweza uumie kwamba unapoachwa, unapoteswa na mpenzi, hata kama wewe ni mgumu kama jiwe, hata uachwe na wanawake wangapi, jifanye kama unao, yani uwe vulnerable. Hii itakufanya akuone kwamba huyu atakuwa tayari kulinda mahusiano yetu, atakuwa tayari kushikilia misimamo yetu kwenye mahusiano, kwa sababu ataumia pale inapotokea kitu kikaenda ndivyo sivyo. Lakini aina ya nne ya kukusaidia ili utaniane na mke wako au mpenzi wako, msichana huyo, na akakubali akuelewe kirahisi, ni kuwa na shauku ya mafanikio, yani be passionate. Wanaume wengi ambao wana shauku sana ya kufanikiwa, wanapambana sana kuboresha maisha yao, wanapambana usiku na mchana, hawalali, hawasinzii, wanataka kuboresha maisha yao, hawajawahi kufeli wala kukataliwa na wanawake. Lakini wanaume ambao hawana focus, wamejikatia tamaa, wanaishi kwa matumaini, wao ni ombaomba kwa kila kitu, hawawezi wakapambania maisha yao na hawana ndoto za kutimia. Hao wameteswa sana na mahusiano, na hao ndo wanaosumbuka sana kuwatafuta wanawake na hawawapati. Lakini ukiwa bora, unaboresha maisha yako, unapambania maisha yako, wanawake wote dunia nzima watakuangalia wewe na watakufuata wewe. Piga mfano mzuri wasanii wakubwa ambao unawafahamu. Piga picha nzuri ya watu maarufu sana hapa duniani. Muona wale watu wanavyoandamwa sana na wanawake, wanavyotafutwa sana. Kwa hiyo kumbuka, nafsi ya kahaba Huwa inatafuta ile nafsi ya thamani ili itumie ipate faida na iangamize. Kwa hiyo kuwa makini, pambana maisha yako, lakini ukipambana ukishafanikiwa, hata kama wakija kama mvua, jithamini, linda thamani yako, usije ukatumia hiyo kama fursa ya nitawatumia nita nini. Unashusha maisha yako, nyota yako itaibiwa na maisha yako yatakosa thamani, hautokuwa na thamani tena, utarudi chini. Sasa kuwa makini juu ya hicho. Lakini kitu kingine cha tano ambacho nashauri ukijue, ukizingatie na ukifanyie kazi ni kumfanya mwanamke awe ni kitu cha thamani. Onyesha thamani yake, mfanye very special kwako. Kumbuka unapompa thamani, aidha kwa kumjengea jina la utani. Kwa mfano unaweza kumuita mama lao, yani wewe ndo bora. Unamuita majina fulani ambayo yatakuwa yanampa thamani. Wewe ni chocolate, wewe ni dhahabu yangu, wewe ni almasi. Oh my God, what a beautiful, beautiful, beautiful woman. Kwa unapomtengenezea mazingira fulani ya kujiona kitu cha thamani, basi na wewe thamani yako itaongezeka, utakuwa mkuu kila mahali, utakubalika na huyo mwanamke na kamwe hatakusumbua hata kidogo. Lakini kitu cha sita cha kuzingatia ni lazima kuwa mwanaume. Wanaume wengine kwa sababu wamedata kwa mwanamke fulani, basi wanabadilisha namna wanavyo react. Wewe unashangaa anaangalia chini, anakuwa anaogopa ogopa. Wewe unashangaa na weka makusudi yake wazi, oh, kwa sababu ya kutetemeka tetemeka na pressure, oh, mimi nakupenda sijui nini. Oh, mara unakimbilia kumgusa, kumtouch touch, kufanya hii itashusha ile thamani yako na hautompata huyo mwanamke wa ndoto zako. Kuwa makini juu ya hilo. Lakini jambo la saba ambalo natamani lijue, kwani hili litasaidia sana kutengeneza na kufanya wewe umpate na umtanie huyo mwanamke na kukubali kirahisi, ni kuwa na nguvu chanya. Usizubae. Inawezekana umekataliwa, umepiga sound zimechomolewa. Sasa usizubae ukajiona umekata tamaa kwamba huyo sasa ndo wa mwanzo na mwisho. Ishi maisha ya furaha, jikubali. Ona kwamba wewe umekataa, basi kuna mtu mwingine, au umekataa sasa hivi lakini kesho utakubali. Jiwekee misimamo yako kwenye maisha na kama hutoyumbishwa na mwanamke yeyote. Lakini kitu cha nane ambacho na ushauri kizingatie na kifanyie kazi ni usijiweke wazi na kugundulika kirahisi kusudi lako. Usiwe uwe ni mgumu sana kujulikana na kupatikana. Usipende kuweka wazi na kuonyesha interest moja kwa moja. Oh, nimekuelewa, nimekupenda. Unajibwaga fedha, unaanza kumbwagia maisha yako yote, unampatia, unaanza kumtolea siri zote hata ulizozifanya mwaka tangu unazaliwa au tangu ukiwa tumboni mwa mama. Hapana, usifanye hivyo. Ficha maisha yako, tengeneza ule uskaste, yani ule uadimu wako kwake. Hii itamfanya na yeye aanze kuhangaika kwa ajili yako. Kumbuka huwa ipo kanuni hivi kwamba unapokihangaikia kitu, kile kitu kinajificha, kinakimbia, lakini usipokihangaikia kitakuja kikuhangaikie wewe. Ndio hivyo hata kwenye mapenzi, ndio hivyo hivyo kwenye maisha, ndio hivyo hivyo kwenye biashara, ndio hivyo hivyo kwenye watu muhimu. Watu muhimu huhangaiki kuwatafuta, unawavutia tu, wao wanamwagika kama mvua kwako. Lakini jambo la tisa na la mwisho ambalo hakika hili lazima tulizingatie ni kumwombe muongozane. Kuna siku lazima itokee kwamba sio kila siku story hapo alafu unaondoka. Hapana. Kuna wakati unasema, oh my dear, we need to talk, to come out, to go out. Mpeleke beach, have a stupid crazy love. Unajua, yani crazy love, yale mapenzi ya kitoto kitoto, muoneshe.